Mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza kupata mapokezi ambayo ni adimu, yaani machache kabisa katika ngome yake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, ngome ya Coast ama ukipenda Pwani, kipindi ambapo Bwana Ruto ameanza ziara ya siku 5 upande wa Pwani. Siku hizi nakuambia kwamba mtazamaji, kampeni za mwaka 2027 zimeanza tayari. Siku hizi anapita kaunti baada ya kaunti nyingine. Sasa hivi ameelekea Coast. Unajua Coast mtazamaji inajumlisha kaunti karibu 5. Kwa hivyo ameweza kukita kambi kule kwa siku 5 kuanzia sasa hivi mpaka siku ya Jumapili. Karibu ili niweze kukuelezea jinsi ambavyo Wakenya kutoka maeneo ya Pwani wameweza kulalama kuhusiana na vitu ambavyo ameenda kufungua kule badala ya kuweza kuteremsha gharama ya maisha hapa nchini pamoja na kuweza kuwateremshia Wakenya ushuru mkubwa. Bila shaka mtazamaji, haujaweza kukosea kuweza kubonyeza video hii na kuweza kuitizama. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1. Tafadhali nakuomba kama hujapiga sub, chukua sekunde yako uweze kupiga, usubscribe, ubonyeze kengele, yani turn on notification, ulike mtazamaji, alafu kisha ukipendezwa unaweza ukaishare ili tuendelee kunoga. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutujuza mahala ambapo ulipo sasa hivi, mahala ambapo unatupata vizuri kabisa ukiwa sasa hivi. Umeweza kuona mtazamaji, ukiwa ndani ya +254 tupe mkoa wako, ukiwa nje ya +254 tupe taifa ambalo upo sasa hivi. Mtazamaji, wacha nianze kusema hivi. Hautashangaa ama usije kushangaa kwamba zile ahadi ambazo Bwana Ruto aliweza kupeana kipindi cha kampeni, kuteremsha unga, kuweza kupeana ajira kwa vijana pamoja na mambo mengine, usije ukashangaa kwamba ahadi hizo hazitaweza kutekelezwa. Kwa nini? Huyu mjamaa ambaye ni Bwana Ruto ameanza kampeni za mapema. Ukimwona amerudi kwenye gari, jua hakuna kitu ambacho kitafanywa, kwa sababu atajaribu kuwapembeleza Wakenya na kuweza kuwashawishi, kuwaambia kesho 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 kesho, lakini anaenda kufungua vitu vyenye hata havionekani. Sasa hivi Bwana Ruto ameweza kukita kambi katika eneo la Pwani, ngome yake kinara wa muungano wa Azimio Bwana Raila Odinga wakishirikiana naye Hassan Joho. Umeweza kuona hiyo ni ngome ya baba bila kupinga. So amechukua miradi mingine huko yenye hata ionekani. Nimepita pita kwenye mitandao nikapata watu wanalalama wakisema kwamba mipango kama hiyo sasa itawasaidia kivipi? Badala aweze kuteremsha gharama ya maisha, aweze kuteremsha tuseme for example ushuru, aweze kufanya yani environment iwe ya kuweka biashara badala ya kuweza kuwawekea Wakenya gharama kubwa. Kwanza kabisa, kabla sijaweza kukuonyesha mtazamaji jinsi ambakuwa amekuwa rejected upande wa Lamu kwa sababu ameanzia Lamu. Anyway, kabla hajaenda mbali, hiyo ndiyo kanda ya moja kwa moja kutoka upande wa Lamu County ambapo ameanzia ziara ya siku ya leo. So alikuwa anaelekea upande wa Lamu kwenye mkutano fulani, kuja kupeana sijui ni hatimiliki, ndio inaitwa title deeds, hatimiliki, alafu na sijui kuweza kupea watu vitambulisho ama nini. Kwani vitambulisho county commissioners wanafanya nini? Sijui kama ni county commissioners ndiye anapeana vitambulisho, yeye alienda kupeana vitambulisho, sijui ni kwenda kuwapea ahadi za uongo. Hiyo ndio kanda mtazamaji, empty seats. Empty seats. Umeweza kuona? Haya, njoo basi niweze kukuambia kitu ambacho Bwana Ruto anaenda kufanya eneo la Pwani, alafu tuendelee kwenda mbele. Rais William Samoei Ruto anazuru pwani ya Kenya kuanzia Alhamisi tarehe 27 Julai hadi siku ya Jumapili tarehe 30. Anatazamiwa kuzuru kaunti ya Lamu Alhamisi, anakotazamiwa kuhutubia na kuweza kupiga jeki jamii ya wavuvi mjini Mkowe. Ameenda kupembeleza wavuvi badala ya kuweza kuwaundia factory hata ya factory ya kuweza kuprocess samaki, yeye ameenda vitu zingine.
Rais William Samoei Ruto pia atafungua rasmi makao makuu ya kamishina wa kaunti ya Lamu eneo hilo la Mkowe. Ndio maana alikuwa anaenda kupeana vitambulisho, kumbe alikuwa anaenda kufungua ofisi ya kamishina. Rais Ruto pia amepangiwa kuzuru mji wa Ngao, eneo bunge la Gariseni, kaunti ya Tana River, ambapo atakutana na jamii ya wavuvi kisha kuzindua mradi wa unyunyizaji maji mashamba wa Tardi. Hey! Ijumaa Rais William Samoei Ruto atakuwa katika kaunti ya Kilifi ambapo atafanya mkutano katika uwanja wa Karisa Maitha. Mjini Kilifi, rais ananuiwa kukabidhi jamii ya Pemba inayoishi Kilifi vyeti vya uraia wa Kenya na pia amepangiwa kufungua taasisi ya elimu ya St Thomas Education Complex. Rais vilevile anatazamiwa kutoa hati miliki za ardhi kwa baadhi ya wamiliki wa ardhi za kaunti hiyo ya Kilifi. Atazuru katika kaunti ya Mombasa Jumamosi kabla ya kuweza kukamilisha ziara ya Pwani siku ya Jumapili ambapo atazuru katika kaunti ya Kwale siku ya Jumapili. Umeweza kuona mtazamaji? Ukiweza kuona hapa, haujaweza kuona akisema kwamba kuna penye ataenda kupunguza ushuru, kuna penye ataenda kupeana unga wa bei nafuu. Umeweza kuona mtazamaji, kitu ambacho ameweza kusema kwamba ataenda sijui ni kufungua sijui nini nini nini. Umeweza kuona. So huyu bwana Ruto kipindi ambapo ameweza kuelekea upande wa Pwani, anatazamiwa mtazamaji kuja kufungua nyumba za bei nafuu, affordable housing. Umeweza kuona mtazamaji, anatazamiwa kuja kufungua affordable housing, kitu ambacho Wakenya wamekuwa wakipinga kwamba yani watakuwa wanakatwa aje ushuru wa housing project ama housing levy, alafu tena wakati ushuru mwingine ambao unafahamika sijui ni hii tax income hii yenye unakatwa kila mwezi mtazamaji. Yani just imagine hiyo tax ambayo unakatwa kwa mwezi, alafu tena ukuje kuongezewa tax nyingine ambayo inafahamika kama housing levy tax ukuje kukatwa. Ndio hii ameenda kuanzisha nyumba upande wa Lamu, yani ukipenda pwani kwa ujumla, kipindi ambapo kesi ipo mahakamani. Umeweza kuona mtazamaji, kesi ipo mahakamani ya kuweza kupinga bajeti ambayo inahusiana na jinsi ambavyo watakuja kuwanyanyasa Wakenya. Umeweza kuona mtazamaji, kuna bajeti ambayo iliweza kupitishwa, Okiya Omtatah akaelekea mahakamani akuja kuwatetea Wakenya kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba mtazamaji, bajeti hii haiwezi kamfavor Mkenya wa kawaida kwa sababu ile ushuru ambao wameweza kuwekewa, ile VAT ambayo wameweza kuwekewa mtazamaji, inakuja kuwafanya Wakenya kipindi wanaelekea nyumbani wanaelekea bure kabisa bila kupata mshahara wowote. So Bwana Ruto alielekea upande wa pwani mtazamaji, kuja kufungua affordable housing. Umeweza kuona? Angalia hapo mtazamaji. Rais William Samoei Ruto kuzindua mradi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Kanda la Pwani wakati wa ziara yake ya siku 5. Katika mradi huo serikali itajenga nyumba 800 katika kaunti ya Kilifi, nyumba 980 katika kaunti ya Kwale, nyumba 400 katika kaunti ya Mombasa, nyumba 200 katika kaunti ya Lamu na nyumba 200 vilevile katika kaunti ya Tana River. Umeweza kuona hamna jipya ambalo ameweza kuchukua kule kama kuweza kuhakikisha kwamba anapunguza ushuru, anapunguzia Wakenya gharama ya maisha, anafanya vitu kama hizo mtazamaji, anapeana ajira kuelekea kwa vijana. Sasa hizi of course hatujakataa hii affordable housing, wajenzi watakuja kupata ajira, lakini je, huyu Mkenya ambaye atakuja kugharamika hizo pesa zitakuja kurudishwa vipi? Ama hizi nyumba watakuja kujengea watu wengine ambao wako kwa serikali. Ukiweza kuangalia reaction mtazamaji kutoka kwa Wakenya, kutoka kwa hilo chapisho, Wakenya mbalimbali waliweza kureact wakiwa wamekasirika sana. Michael Baya anasema kwamba tutakula nyumba sasa, mimi naona akija apelekwe Potrizi achunguzwe akili. Umeweza kuona? Yaani wanauliza kwamba kwani hizi nyumba ambazo analeta hapa ndizo ambazo tutakuja kukula? Badala ya tupunguzie gharama ya maisha, badala apunguze unga, badala apunguze ushuru. Huyu ni Mkenya ambaye anaitwa Michael Baya ameweza kuuliza mtazamaji kutoka Pwani. Alafu Abibi Mohamed aliweza kusema tushajenga tayari, twataka uchumi ushuke chini, sio ahadi nyingi tu hujamaliza ya vyakula na mafuta, Wataka kujenga nyumba. Huyu ni anaitwa Habibi, anamuuliza kwamba unatuletea nyumba affordable housing tufanyie nini? Tushajenga nyumba tuko nazo, alafu hujatekeleza ahadi ya vyakula pamoja na mafuta, sasa hivi tena unataka kujenga nyumba? Jamani, eh? Kilifi tumezoea kutolipa kodi, sasa naona wataka kutupeleka mradi ya kulipa kodi, tumekujua. Umesikia? Wengine wakamwambia maandamano ni kesho, tutalipiaje ili hali tunakula mlo mmoja na maji mengi ya baridi. Umesikia mtazamaji? Huyu anauliza aje, unasema eti kwamba hizi nyumba za affordable housing ambazo zinakuja kujengwa, alafu Mkenya anaenda anaichukua, alafu analipa polepole. Sasa huyu anauliza tutalipaje kipindi ambapo tunakula mlo mmoja kwa siku, alafu tunakunywa na maji baridi, kisha siku inaisha. Mtazamaji, huu ungemjibu lini hapo hivyo? Ungemjibu nini? Ungemjibu nini kipindi ambapo unasikia Wakenya wanalalama kwamba wengine wanamwambia tushajenga, wengine wanamwambia kwamba tutalipaje hii kipindi ambapo tunakula mlo mmoja kwa siku. Umesikia mtazamaji? Mlo mmoja kwa siku. Anyway, mtazamaji, maoni yako ni yepi? Ruto ameelekea Pwani, ngome yake baba. Na katika ziara yake ya siku ya kwanza upande wa Lamu, alianzia Lamu County ambapo ameweza kufungua nyumba ya kamishna, alimuitaje? Sijui ni commissioner of county commissioner. Alifungua, aliweza kupata makaribisho ambayo ni adimu sana. Kuna hafla fulani aliweza kuhudhuria ambapo alikuwa anapeana VAT, VAT hii kitambulisho. Alikuwa anapeana kitambulisho, akaweza kupata makaribisho kidogo zaidi. VTMT, umeweza kuona mtazamaji. So wazo lako ni lipi mtazamaji? Wewe unaona kwamba Wakenya wameweza kuchoka na utawala wa Ruto mpaka inafika kipindi ambapo anahitaji mkutano aweze kuenda mahali watu wanasusia akuelekea kule? Yani in short, watu wasipopewa hii kitu kuhudhuria hafla ni ngumu. Wewe ungeweza kutoa uasia upi kipindi ambapo Bwana Ruto anatazamiwa kuweza kupunguza ushuru pamoja na unga, yeye anaenda kufungua nyumba za bei nafuu, affordable housing? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Tunazidi kumulika mtazamaji, tuweze kukujuza. Jina langu ni Mr. Igoit na rejea na mengi zaidi. Usicheze mbali, manake hapa ndipo nyumbani mwa kupata habari ambazo zinaendelea hapa nchini kutoka rubaa za kimataifa. So kaka zangu kutoka nchini Kenya, kaka zangu kutoka upande wa Tanzania, ndugu zangu, dada zangu kutoka Saudi Arabia, Qatar, kutoka USA, na wakaribisha, musicheze mbali na rejea na matukio mengi zaidi ya kuweza kukujuza.